Shughuli za kiuchumi, siwezi kulima kwa sasa hivi, siwezi kufanya kazi yoyote. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nilikuwa naombeni sana, mwenye chochote anaweza kunisaidia. Kwa sasa nipo tu hivyo, ninaumia sana kwa kweli ninapojiona niko hivi. Kwa jina
Fikiri Manyilizu mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa Muleba mkoani Kagera, anayesumbuliwa kwa muda mrefu na ugonjwa wa ajabu, ameiomba jamii pamoja na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu msaada wa matibabu, kwani ugonjwa huo umekuwa ukimtesa na kumsababishia asifanye shughuli yoyote. Fikiri amesema ugonjwa huo wa ajabu ulianza akiwa na umri wa miaka 7 baada ya wazazi wake kufariki dunia na amezunguka katika hospitali mbalimbali kutafuta matibabu bila mafanikio. Akiwa katika harakati za kupambania uhai wake, Fikiri alifika katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza. Wataalamu wa afya katika eneo hilo walimshauri aende hospitali ya taifa Muhimbili kwa uchunguzi zaidi juu ya ugonjwa huo. Kikwazo katika hilo ni fedha ya kumfikisha huko. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Yangu naitwa Fikiri Buludele Manyilizu, ninatokea wilaya ya Muleba Burigi. Ndugu zangu, kama mnavyoniona Watanzania wenzangu, nimefika hapa nikihitaji msaada wenu, naombeni mnisaidie sana kama mnavyoniona hivi. Tatizo hili limenianza nikiwa na umri wa miaka 7 na kwa sasa na umri wa miaka 31. Ugonjwa huu unaniathiri kwa kweli, ndugu mtangazaji, katika shughuli za kiuchumi. Siwezi kulima kwa sasa hivi, siwezi kufanya kazi yoyote isipokuwa nipo tu, yani nimekuwa mtu wa kuhangaika hangaika tu. Kwa kweli sina msaada wowote, sina dawa yoyote ambayo ninayoitumia isipokuwa nimeambiwa mpaka nikifika hospitali ya rufaa ya Muhimbili ndipo ndiyo dawa nitapewa. Lakini kwa sasa nipo tu hivyo, ninaumia sana kwa kweli ninapojiona niko hivi. Hospitali ambazo nimepita kufika kupata matibabu ni hospitali za Rubya, Bugando. Nimefikako kwa ajili ya kupata matibabu, lakini nimepewa rufaa ya kuenda tena Muhimbili. Kiasi cha pesa ambacho kinahitajika ni 3,800,000 cha kwenda kuniwezesha kupata matibabu haya. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nilikuwa naombeni sana, mwenye chochote anaweza kunisaidia akanisaidia ili kuniwezesha kunifanikishia katika matibabu yangu. Namba yangu ya simu, mwenye chochote anayeweza kunisaidia ni 0754255354. Nilikuwa naombeni sana Watanzania muweze kunisaidia na mimi niishi kama watu wengine, maana kwa kweli kama jinsi mnavyoniona ninahangaika na ninateseka sana, maana siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi. Mtu wa kudharauliwa kulingana na jinsi na hali yangu nilivyo, kwa sababu wapo wengine wanaonitia moyo, wapo wengine ambao hawanitii moyo, wanazidi kuumiza moyo wangu. Isipokuwa lakini mimi nimekuwa nikiangalia tu jamii yoyote yule anayejaribu kunitia moyo, na huyo ndo nimekuwa nikishirikiana naye katika kunitia moyo, na hata wengine wamekuwa wakinisaidia kwa mchango wowote ambao wanaweza kuwa nao. Na maana mpaka kufika hapa Geita hapa na ambapo nipo sasa hivi sina makazi rasmi ambapo nipo, na maana nimekuwa mtu wa kutembea tembea na kuzurura zurura kuomba msaada. Lakini kikubwa zaidi Watanzania nilikuwa nawaomba yoyote yule mwenye chochote anayeweza kunisaidia kwa kweli anisaidie na mimi nipate kupewa matibabu na nirudi kwenye hali yangu ya kawaida. Nitawashukuru sana yoyote yule atakayetoa mikono yake kunisaidia. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwa kweli namuomba kwa kuwa ananiona Kama jinsi anavyoniona, ninamuomba anisaidie, aidha kwa mchango wa fedha, kwa kuwa yeye ni waziri wa afya, aidha yeye kwa kuwa anajua hospitali ambazo zina uwezo zaidi wa kuweza kunisaidia tatizo langu na kuniondolea kabisa. Namuomba anisaidie sana, tena anisaidie sana, naumia sana. Nilikuwa namuomba anisaidie mno, hata na jamii yote. Nilikuwa naomba kwa kweli hivyo, kama anisaidie, naumia mno, maana nimekoswa msaada wowote ambao unaweza kunisaidia kunifikisha kwenye hospitali huko ya rufaa na kupatiwa matibabu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.